Tunaendelea na simulizi ya Mama Bilionea, na katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Kandida amepewa kitambaa cha rangi nyekundu na Mama Bilionea, na Kandida anatafakari inawezekanaje kile kitambaa alichopewa kitamfanya yeye kuwa tajiri. Na hii ni sehemu ya 4 ya simulizi ya Mama Bilionea. Niliwaza sana bila kupata majibu kwamba kitambaa kitawezaje kunifanya mimi kuwa tajiri, na baadaye nilipitiwa na usingizi na kulala fofofo. Ulikuwa ni usingizi mzito sana. Asubuhi na mapema Mama Bilionea aliniamsha na kunituma dukani nikanunue vocha. Nikiwa natoka nje ya geti, kulikuwa na vijana wamekaa kwenye kibaraza jirani na pale kwa Mama Bilionea. Waliponiona walianza kucheka. Nilishangaa kwa nini wanacheka. Kisha nikamsikia mmoja kati ya vijana wakiwa wanazungumza huku akisema, "Ona yule msukule, sijui anaelekea wapi saa hizi." Ilikuwa ni sauti ya kijana mmoja aliyekuwa amesimama. Niligeuka huku nikiwatizama, nikashangaa wanamuita nani msukule, na kwa muda huo ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Kulikuwa hakuna mtu mwingine zaidi yangu niliyekuwa natoka getini. Waliendelea kuzungumza. "Wewe msukule, unafikiri tunakuogopa? Mwambie na uwe mama yako hatumuogopi," aliongea yule kijana, na muda huu aliniangalia mimi moja kwa moja, akimaanisha yale maneno alikuwa akiniambia mimi. Sikumjibu chochote. Niliendelea na safari hadi dukani ambapo moyoni mwangu niliwaza sana. Hivi kwa nini yule kijana ameniita mimi msukule? Nimemkosea nini? Au inawezekana akawa na kichaa? Mbona hata sijamkosea chochote? Ngoja nitamuuliza Mzee Temba hapa dukani, labda atakuwa anamfahamu. Wakati nikiwa nawaza, Mzee Temba ambaye alikuwa ni muuza duka aliniuliza na kusema, "Karibu binti, nikusaidie nini?" Ilikuwa ni sauti ya Mzee Temba ambaye ni muuza duka. Kisha nilizungumza na kusema, nilikuwa nahitaji vocha Mzee Temba, huku nikiwa nampa pesa niliyokuwa nayo. Niliamua kumuuliza, Mzee Temba, samahani, kuna vijana nimekutana nao hapo mtaa wa pili. Sasa wakati natoka getini wamenitukana, sijui utakuwa unawafahamu. Mzee Temba akanijibu, vijana gani hao? Kwani wewe umetokea wapi? Aliniuliza Mzee Temba. Nilimjibu na kusema, mimi naishi kwa Mama Bilionea. Nilipokuwa natoka nje ya geti, wale vijana walikuwa wananiita mimi msukule. Sasa sijui nimewakosea nini. Mzee Temba aliniangalia kwa kunikazia macho, kisha akasema, wewe binti, unaishi kwa Mama Bilionea? He? Huyu mama tajiri hapa mtaani? Basi ndio maana wamekuita msukule. Niliguna kidogo na kumshangaa tena Mzee Temba alivyokuwa anasema. Kisha nikauliza, kwani kuna tatizo gani mimi kufanya kazi kwa Mama Bilionea? Mbona naishi naye vizuri sana, tena bila matatizo yoyote? Nilimjibu huku nikiwa nachukua vocha niliyonunua. Mzee Temba aliendelea kuzungumza huku akisema, sikiliza nikwambie binti, inawezekana wewe ni mgeni hapa mtaani. Huyo mama sio mtu mzuri kama unavyofikiria. Ni mshirikina, amemuua mume wake na watoto wake ili aweze kuwa tajiri. Sasa wewe kuwa makini sana. Nilibaki nikishangaa tena, eti unasemaje? Haiwezekani. Huyu mama ni mtu mwema sana. Mama Bilionea hawezi kuwa mshirikina. Hayo ni maneno ya watu tu. He, jamani, yani mtu akifanikiwa tu katika maisha tayari mnaanza kumuita mshirikina. Kwanza mimi siamini kabisa ya mambo ya kishirikina. Nilizungumza kwa kujiamini. Mzee Temba alicheka kidogo kisha akasema, sawa binti, wewe nenda nyumbani, utanitafuta siku nyingine nikuambie tabia za huyo Mama Bilionea. Na usithubutu hata kidogo kumwambia mimi nimesema yeye ni mshirikina. Unanisikia? Usije ukamwambia kwamba mimi nimekuambia yeye ni mchawi, eh? Sawa?
Tafadhali, tafadhali usimwambie chochote, vinginevyo sintokuambia mambo yake mabaya anayoyafanya, aliongea Mzee Temba kwa msisitizo. Niliondoka huku nikiwa na mawazo sana. Moyoni mwangu niliwaza huku nikisema, ina maana mama bilionea ni mchawi? Hapana. Hainiingia akilini. Binadamu wana wivu sana. Yaani wasione mtu amefanikiwa katika maisha wanamuita mchawi. Haiwezekani. Nilijipa matumaini na kuelekea nyumbani. Nilipofika nilimkuta mama bilionea akiwa ameketi sebuleni, akiwa pamoja na mama yangu mzazi. Alizungumza huku akisema, "Hey, Kandida, mbona umechelewa sana?" Aliongea mama bilionea. Wakati huo mimi nilikuwa nashangaa mama amefuata nini asubuhi na mapema, au kuna tatizo? Kisha nikamsalimia na kusema, "Shikamoo mama, nimefurahi kukuona. Na mbona ni asubuhi sana mama?" Nilimsalimia mama huku nikimuuliza maswali. Mama alinijibu na kusema, "Usijali mwanangu, si muda wowote tu naweza kuja kuwasalimia jamani," alinijibu mama. Wakati huo nilimpa mama bilionea ile vocha alionituma, huku pia nikimweleza, "Samahani mama bilionea, nimechelewa kwani nilikosa vocha maeneo ya karibu, ikanibidi niende mbali kidogo." Mama bilionea alinijibu huku akisema, "Usijali Kandida, mama yako amefika muda si mrefu. Sasa inabidi ujiandae ili muongozane na mama yako kwenda hospitali," aliongea mama bilionea. Nilipatwa na wasiwasi. Ina maana mama ameanza kuumwa tena? Kisha nikauliza, "He, ina maana mama unaumwa? Eh?" Kwani nilimwona mama akiwa ni mnyonge sana. Hata nilipomsalimia hakuitikia kwa ucheshi kama ilivyokuwa kawaida yake. Niliendelea kumuuliza, "Mama, vipi hali yako? Umeanza kuumwa tena? Eh, mama?" Nilimuuliza huku nikiwa namtizama kwa unyonge. Mama alinijibu na kusema, "Hapana mwanangu, nenda kajiandae tuende hospitali tukamwangalie baba yako. Nimeletewa taarifa kuwa amepelekwa hospitalini akiwa na hali mbaya sana, na hata na hivyo ni vyema tukamuone." Wakati mama akiwa anaongea nilimkatisha, kisha nikasema, "Mungu wangu, baba anaumwa jamani. Mungu wangu, mateso gani haya? Maskini baba yangu." Nilihuzunika kwa kweli. Mama bilionea alinitizama kisha akaniambia nikajiandae haraka ili tuondoke kwenda hospitali. Nilienda chumbani na kuvaa gauni langu refu, kisha nikachukua mkoba wangu moja kwa moja. Nilikuwa tayari kuelekea hospitali. Na haraka tuliondoka na gari ya mama bilionea hadi hospitali. Na tulipofika katika wodi ya wagonjwa alipokuwa amelazwa baba, tulimkuta askari magereza akiwa pembeni. Baba alikuwa amelala huku akiwa hajitambui. Hata nilipojaribu kumuita kwa nguvu, baba hakuitika. Nilihuzunika sana huku nikijisemea, "Mama, mama, mtizame baba. Namuita baba azungumzi lolote jamani, eh? Ina maana baba anaumwa nini mpaka hawezi kuongea? Jamani." Nilikuwa nabubujikwa na machozi huku nikimtizama baba yangu ambaye mwili wake ulikuwa umedhoofika sana. Moyo wangu ulikuwa unahisi baba yangu hawezi kupona. Mama alikuwa ametulia kimya bila kuzungumza chochote, huku akiwa amejiinamia, machozi yakimbubujika. Yule askari aliyeongozana na baba alitusihi tutulie kwanza ili daktari aweze kufanya kazi yake, huku akisema, "Hebu sikilizeni, mkilia hapa haitasaidia chochote. Mnachotakiwa mtulie kwanza, kwani huyu mgonjwa yupo sehemu salama, atapata matibabu. Sawa?" aliongea yule askari. Mama bilionea alikuwa amesimama pembeni huku akijaribu kumbembeleza mama, lakini baada ya muda mama bilionea aliondoka na kusema kuwa angerudi baadaye. Tukiwa tumekaa huku tukisubiri majibu ya daktari, pembeni na alimokuwa amelazwa baba kulikuwa na wagonjwa wengine na watu mbalimbali waliokuwa wamekuja kuwajulia hali ndugu zao ambao wanaumwa. Alikuwepo Alikuwepo baba mmoja aliyekuwa akipita na kuwaombea wagonjwa. Alifika katika kitanda alichokuwa amelazwa baba na kutusalimia. Habari zenu, poleni kwa kuuguza, alisema yule baba. Mama alijibu na kusema, asante sana. Baba yule akatuuliza, mgonjwa anasumbuliwa na nini? Aliuliza yule baba. Mama alimjibu na kusema, bado hatujafahamu nini haswa kinamsumbua, tunasubiri majibu kutoka kwa daktari. Yule baba alimwomba mama ili aweze kumwona mgonjwa na kumwombea, huku akisema, na imani ninyi nyote mnaamini kuwa Mungu yupo kwa ajili ya watu wote na Mungu anaweza kufanya miujiza yake. Hali ya mgonjwa ikawa njema. Kama mtaniruhusu nimwombee mgonjwa, kwani kwa Mungu hakuna linaloshindikana, aliongea yule baba kwa msisitizo. Mama alikuwa akimtizama tu kwa umakini, huku mimi nikiwa nimepoteza matumaini. Nikasema, lakini si unamwona baba yangu amelala, hata nikimuita haongei chochote, atapona kweli? Nilimtizama yule baba. Alisogea karibu kisha akasema, mtumaini Mungu kwa kila jambo, kamwe hawezi kushinda lolote. Sawa. Yule baba alimsogelea baba yangu karibu mpaka hadi pale kitandani, kisha akaanza kuomba. Alianza kusali huku akisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Yule baba alipomaliza kusali alitugeukia kisha akasema, nataka niwaambie jambo moja, mtegemeeni Mungu kwa kila jambo. Huwa mnaenda kanisani? Alituuliza. Kisha nikamjibu, hapana, hatujaenda kanisani ni muda mrefu sana. Yule baba alizungumza na kusema, sikilizeni niwaambie, hakuna jambo zuri kama kumkabidhi Mungu maisha yako. Ni vyema mkawa mnaenda kusali, itasaidia sana. Mmezungukwa na mambo ya hatari sana katika maisha yenu. Huyu baba sio mgonjwa, ila kuna nguvu za ajabu ambazo zinamzunguka. Mnachotakiwa ni kusali, kumwomba sana Mungu ili aweze kuisaidia familia yenu. Vinginevyo mtaingia katika hatari kubwa. Naombeni mumrudie Mungu haraka bila kuchelewa. Akiwa anaendelea kuongea, daktari alifika pamoja na manesi ambao walimchukua baba hadi kwenye chumba cha uchunguzi zaidi. Na kwa wakati huo kulikuwa na baba mwingine pembeni aliyekuwa akilia kwa maumivu makali. Yule baba aliyekuwa anamwombea baba yangu alisogea na kuanza kumwombea tena yule wa pembeni. Haukupita muda mrefu tokea baba apelekwe katika chumba cha uchunguzi. Daktari alituita katika ofisi yake. Nikiwa nimeambatana na mama yangu, tuliingia huku tukiwa na wasiwasi mwingi. Daktari alizungumza huku akisema, karibuni, karibu mketi. Mama alianza kuzungumza moja kwa moja. Mume wangu anaendeleaje dokta? Tafadhali naomba uniambie, moyo wangu una mashaka na wasiwasi sana, alihoji mama. Daktari aliinama chini kana kwamba kuna kitu anaandika, na kisha alinyanyua uso wake na kututizama huku akisema, mama, pole sana, kwani tumejaribu kwa kila hali kuokoa maisha ya mume wako, lakini kutokana na alivyokuwa anazungumza daktari kwa kusita sita, nilianza kupata mashaka. Na kabla hajamaliza kuongea, mama yangu alimkatisha huku akisema, lakini nini? Kuna nini ambacho kimetokea daktari? Tafadhali naomba uniambie mume wangu anaendeleaje? Amefariki Kuna nini jamani? Mungu wangu we. Aliongea mama kama amechanganyikiwa. Aliishiwa nguvu, ilibidi manesi wamsaidie. Nilikuwa nazunguka katika ile ofisi ya daktari bila kujielewa. Ulikuwa ni msiba mzito, kufariki kwa baba yangu mzazi, Mzee Kitali Shirima. Mama alipumzika kidogo pale hospitali na baadaye alirudi katika hali yake ya kawaida. Mama Bilionea alifika na huku akijaribu kunifariji. Kandida mwanangu, inabidi uwe jasiri ili umsaidie mama yako. Si unajua mama ni mgonjwa, alinisihi Mama Bilionea. Taratibu za kuchukua mwili wa marehemu baba zilifanyika. Mama Bilionea alifuatilia uongozi wa magereza na baada ya siku 2 mazishi yalifanyika maeneo ya nyumbani Mbagala. Ilikuwa ni simanzi. Nilikuwa nikiwatizama wadogo zangu na mama yangu huku nikiwaza moyoni, baba hayupo nasi tena, mama ni mgonjwa, wadogo zangu wanatakiwa kwenda shule. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, uniongoze niweze kusaidia hii familia. Nikijiangalia mimi bado ni binti mdogo. Baada ya wiki 3 tokea baba apumzike katika makazi yake milele, maisha yaliendelea huku tukiwa tumebaki na mama tu. Na kwa wakati wote tangia msiba ulipotokea, nilikuwa nipo nyumbani Mbagala. Niliendelea kuishi pale nyumbani mpaka tulipomaliza 40 ya marehemu baba. Baadaye mama alinisihi nirudi kwa Mama Bilionea. Kwa kiasi kikubwa kipindi chote cha msiba Mama Bilionea ndiye aliyekuwa akitusaidia kwa kila hali. Alitumia gharama nyingi sana. Mama yangu alimshukuru kwa msaada aliotupa kwa kipindi chote hicho. Binafsi nikiwa bado na machungu ya kumpoteza baba yangu, nilitamani ningeendelea kuishi pale nyumbani huku nikimsaidia mama kazi za pale nyumbani. Lakini mama alinisihi nirudi kwa Mama Bilionea huku akisema, mwanangu, tizama huyu mama alivyotusaidia. Yaani hatuna cha kumlipa. Inakubidi tu uendelee kuishi naye na umheshimu sana. Bila yeye hata mimi ningeweza kufa, kwani dawa zote ninazotumia ananipa pesa yeye. Ni mtu wa muhimu sana katika maisha yetu. Na kuomba tu mwanangu uende kwa Mama Bilionea na ukaishi naye vizuri. Nilikuwa namsikiliza mama kwa umakini sana. Kisha nikasema, sawa mama, usijali, nitaishi vizuri na Mama Bilionea, kwani hata mimi ananilea kama mtoto wake wa kumzaa. Kesho yake majira ya jioni, Mama Bilionea alikuja kunichukua hadi nyumbani na gari lake. Moja kwa moja tulielekea nyumbani kwake Mikocheni. Tukiwa njiani, Mama Bilionea alikuwa akinipa matumaini kuwa nisiwe na wasiwasi juu ya maisha, kwani kila kitu kitakwenda sawa. Huku akisema, Kandida mwanangu, inaonekana una mawazo sana juu ya mama na wadogo zako. Usijali, mimi nitakusaidia. Na pia nina zawadi kubwa sana ambayo nimekuandalia, aliongea Mama Bilionea. Nilimtizama Mama Bilionea kwa upole huku nikisema, nitashukuru sana mama. Mimi sina cha kukulipa, Mungu ndiye atakayekuzidishia, kwani umetusaidia sana katika familia yangu. Mama Bilionea alionyesha tabasamu kisha akasema, usijali, maisha yako yatakuwa mazuri sana Kandida. Mimi nimekupenda, nitakusaidia, kila kitu kitakuwa sawa. Tulifika nyumbani Mikocheni. Nilipeleka begi langu katika chumba changu ambacho huwa nalala, na baadaye nilirudi sebuleni kutizama video. Mama Bilionea alikuwa chumbani kwake, kisha akaniita, Kandida, Kandida! Aliita kwa sauti kali kidogo. Niliitika, abe mama. Na moja kwa moja Mama Bilionea aliniambia nimfuate chumbani kwake. Niliingia na kumkuta akiwa amevaa mavazi ya rangi nyekundu, huku chumba chake chote kama kawaida kikiwa kimesheheni vitu vya thamani na vyote ni rangi nyekundu. Mapazia, nguo zote pia zilikuwa nyekundu. Wakati nikiwa naendelea kustaajabu kile chumba kwa nini kinakuwa na rangi ile wakati wote, niliamua kuzungumza tena. Mama Bilionea, unapenda vitu vya rangi nyekundu?
Chumba chako kinapendeza sana kila wakati. Mama Bilionea alicheka kidogo na kisha akasema, mwanangu, rangi nyekundu ni rangi ya bahati na pia ni njia nzuri ya mafanikio. Ndio maana naipenda sana. Kwani wewe hupendi kufanikiwa, Kandida? Nikiwa najisogeza taratibu na kuketi huku nikisema, mama, hivi kweli kuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa? Yaani mimi natamani kuwa na maisha mazuri ili wadogo zangu wasije kushindwa kuendelea na masomo. Kama mimi nilipenda kusoma, lakini kwa sababu ya hali duni ya maisha nilishindwa kuendelea na masomo. Nitafurahi sana nikifanikiwa kuwa na maisha mazuri, wadogo zangu wasome. Baba yangu mwenyewe ndio huyo ameshafariki. Hapa nilipo sina baba. Mama yangu ni mgonjwa. Sasa leo hii nikifanikiwa, mimi ndo nitakayeweza kuwasaidia. Ndio maana natamani mafanikio kwa kila hali. Naam, Kandida anatamani kufanikiwa na Mama Bilionea anataka kumsaidia Kandida afanikiwe. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii ya Mama Bilionea? Usikose sehemu ya 5 ya simulizi ya Mama Bilionea. Mimi naitwa Della Simulizi.